E bana, karibu sana mtazamaji wa Bona TV kwenye exclusive interview, na leo tuko na Black Copper, jina lake ambalo wengi wanalifahamu hilo, ama unaweza kumuita Prince Black Copper, ila jina lake halisi atatuambia. Lakini sasa nickname nyingine pia imeongezeka, wanamfahamu kwa jina la kaka yake na Zuchu. Huyu bwana ni tumbo moja na Zuchu, kutoka yeye anafata Zuchu. Kuna jambo lake ambalo leo rasmi amekuja kulitambulisha kwetu na sio kingine bali ni EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Reborn in 666. Nini maana yake? Kwa nini ametoa hivyo? Kuna nini? Kuna nyimbo ngapi? Yote tutayafahamu kutoka kwake. Mimi naitwa Saleh Classic. Ni aje?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri tu.
Hivi sasa hivi ipi unaifurahia sana? Black Copper, Prince Black Copper ama kaka yake Zuchu?
Black Copper.
Sawa, kabla tujafika huko, turudi zumuni kubwa la siku hii ya leo kuonana ni nini?
Leo ni uzinduzi wa EP yangu na siku nyingi sana tulipanga tarehe ya leo, kwa hiyo leo ndo rasmi, na leo EP yangu hapa naongea ipo kwenye mitandao yote duniani. Kwa hiyo ndio maana nikafanya kitafrija hichi kama family friends, ni family yangu, family friends, marafiki wenyewe hao pia, vitu kama hivyo.
Jina la EP linaitwa Reborn in 666. Labda ungetufafanulia kwa nini uliamua kuiita hivyo na maana kabisa ya hili jina ni nini?
Nimeita Reborn kwa sababu nilikuwa kwenye Bongo Flava nikafanya wimbo wangu moja na Mr Blue. Bahati mbaya sikuweza kuachia kwa sababu ya director nilifanya naye video alinizingua, nikaingia kwenye tarab. Kwa hiyo sasa hivi narudi tena kwenye Bongo Flava, kwa hiyo nimezaliwa upya. Na hiyo 66 ni tarehe leo, tarehe 6 mwezi wa 6 saa 12 ndo tumeanza rasmi hapa, na nyimbo za saa 12 ya leo ndo zimeingia mitandaoni huko.
EP yetu ina nyimbo ngapi na majina yake, na labda kama kuna wasanii ambao wamewashirikisha ni nani na nani?
EP yetu ina nyimbo 4, na kwa wasanii niliowashirikisha nimemshirikisha mama yangu tu kwa sababu sikutaka kuongeza watu wengi, ikaonekana labda nasaidiwa. Si unajua tunaonekana bwana kapewa nguvu nini. Kwa hiyo nikasema acha nifanye mimi kama mimi, ila watu wakanishauri pia ongeza uzito kidogo. Kwa hiyo ndo nikamuongeza na Malkia pale kwenye wimbo ya mapiano hiyo. Na wimbo wangu wa kwanza unaitwa Rukaiya, wimbo wangu wa pili unaitwa No Te Vayas wa Kispanyola huo, alafu wa tatu unaitwa Busu, wimbo wangu wa nne unaitwa Swahili's Party wa amapiano, ndio umefanya na Malkia.
Wimbo gani hapo una historia ukweli ama uko na utofauti na wenzake wote kutokana ambavyo ulivyoandika ama ulivyokuwa studio na record?
Wa Kispanyola No Te Vayas. Ndio uko tofauti, lakini hakuna nyimbo yenye ukweli kwa sababu mimi natungaga sana nini sana, sipendagi mambo ya ukweli ukweli labda mbele, lakini natungaga tu kwa sababu matukio yanatokea kwa jamii, sio sanii kama kazi yetu kuyaongelea kwa sababu watu wengine hawaoni huko yalipotokea, sisi tunayaimba ili watu wajue vitu kama hivyo.
Okay, siku hizi audio nyingi zikitoka tayari na video zinakuwa ziko tayari ama zinakuwa ziko njiani. Labda kwa upande wa kwenye EP yako ni ngoma ngapi ambazo tayari ziko kwenye zishafanywa video ama uko kwenye matayarisho ya kufanya video ama ni vipi?
Video zipo za nyimbo mbili tushatengeneza, tunasubiri tumalize hii EP ya kutambulisha hii leo na interviews hizo hapo mbele tutaanza kuachia baada kama wiki hii, naona wiki ijayo tutaanza kudondosha moja moja taratibu taratibu, leo hii tunaingiza, si unajua tena.
Okay. Prince Black Copper wengi walianza kukufahamu kwanza kwenye Bongo Flava, lakini nahisi kwa ukubwa zaidi kwenye upande wa tarabu. Hii pia ambayo umeitoa tayari umerudi mazima kwenye Bongo Flava ama kidogo umerudi tena hivi kuonja hapo baadaye tutakuona tena kwenye tarabu?
Sasa hapo ndo tunapata maana ya Reborn, nimezaliwa upya huku, kwa hiyo nipo huku. Lakini kwenye tarabu, wapenzi wangu wa tarabu wasihuzunike kwa sababu nimesema nyimbo za marehemu nitakuwa nazirudia kwa muda maalum ambao kuna tamasha lake, tukitaka kuliandaa nitazishuti vizuri, nitazirekodi studio, basi kila kwenye watapata ladha zangu za tarabu kwenye nyimbo za marehemu tu, lakini kutengeneza nyimbo za kwangu kama za kwangu hapana.
Ulipozungumzia cover pia umekuwa ukifanya nyimbo kadhaa za Zuchu cover. Hivi makubaliano ulikuwa unamcheki bwana Zuchu nataka nifanye hii, ama ulikuwa tu unafanya unamtumia, ama kulikuwa kuna nini? Kwa sababu yupo kwenye management na management unaweza nikasema pia wanamiliki zile nyimbo, ama utaratibu ulikuwa upoje kwenye kufanya zile cover?
Mimi ninavyojua mimi kwa sababu msanii mzoefu pia, japo msanii mpya, cover hazinaga kuomba. Unafanya tu remix, unatakiwa uombe kwa sababu unakuwa wimbo watu na uharibu na kutia vikorokoro vingine, ama unaweza ukapatia au ukaharibu zaidi. Ushaona vitu, kwa hiyo lazima uombe ruhusa. Lakini kwa cover kama mbona watu wengi hata wasanii wakubwa kina Alikiba, Diamond na wengine wengi nyimbo zao wakitoa hata leo kuna watu maalum wanafanya zile cover, haina shida. Hata nyimbo za Ulaya huko na ukitia kwenye mitandao hazina shida kwa sababu umepiga beat ya kwako kila kitu.
Comment ya Zuchu alipokuwa anasikiliza zile cover zake ambazo umefanya, alikuwa anakuambiaje?
Nzuri. Kwa sababu yeye anakuwa yuko busy sana kipindi kile mimi nafanya na yeye, unajua nini yao nzuri pale, lebo yao kubwa ni nzuri, kwa hiyo unakuta wako busy sana na kazi. Kwa hiyo anakuwa anasikiliza tu kwa sababu mara chache sana kukutana kwa sababu yuko busy sana na kazi. Lakini na mimi nitakuwa kakaona nini kasikia vizuri tu.
Okay. Black, labda kuna nani, kuna sherehe nyingine maybe kwa ajili ya kuzindua video za hii EP ya leo, ama kutakuwa kuna tafrija nyingine yote itaendelea mbele kuhusiana na EP ya leo tukiachana na hii leo official ambazo umeziachia kwenye mitandao?
Tutaangalia mbele utavyokuwa. Tukiona kuna ulazima wa kufanya ki event nini tutafanya, hatushindwi. Kama tukiona kama kuna ugumu basi tutatulia.
Okay. Kuna mtu anaangalia tu sasa hivi akasema, Black yani hii mbona alikuwa rahisi tu kumvuta Zuchu tu akafanya akamweka kwenye EP, afu alikuwa anaenda mjini. Yaani mtu anajiuliza kwa nini kwenye EP mbona Zuchu ndugu yake kabisa haija? Kwa nini Zuchu labda hatujamuona kwenye EP yako ukashirikiana naye hata wimbo mmoja?
Tusiku za mbele huko. Kwa sasa hivi unajua tena ushakuwa chini una uongozi nini, kuna vitu kibao tu. Biashara haina udugu, aache kukalili. Usiangalie sijui nani wala nani. Na mimi mwenyewe kwenye akili yangu hata hivyo hivyo. Kwa hiyo baadaye huko mambo yako mazuri, mimi mwenyewe nabutua. Tabutua vibaya mangoma na mangoma utafikiri na udugu na ukimwi. Huko mbele tutakutana huko juu kwa juu, vitu kama hivyo.
Zitakuja mbele.
Mbele huko. Lakini sasa hivi uongozi si upo, ukishakuwa tayari mtu unafuata utaratibu nini kila kitu. Hata mimi mwenyewe huwezi mtu kunipata tu bure bure. Licha kwa ndo nimetoa leo, lakini huwezi tu from nowhere tu anakuja sijui tufanye hivi. Una taratibu zipo tunafuata. Ukiona zimekushinda basi.
Black ni kijana ambaye haupendi yani kujionyesha kwamba mimi mama yangu ni Khadija Kopa, mimi mdogo wangu ni Zuchu. Na kuna mwingine pengine anatuangalia pia haamini kwamba huyu naye mtoto wa Khadija Kopa ama ni kakake na Zuchu. Hivi kwa nini upendi kujionyesha watu wakufahamu kama hivi?
Sisi mama yetu tunaona katurisisha ustaa tu baby kichwani. Toka mastaa toka tuko shuleni unaona mbona hizi tu. Kubwa tufanye maajabu kama unaimba imba, kwa sababu unaweza ukawa mtoto wa Khadija Kopa alafu ukiimba maboko unatoa. Mtu anaonekana huyu naye si atulie tu akauze korosho akalime nini sijui nini. Lakini kwa sababu tunaweza tunafanya. Kwa maana sisi wenyewe message sikii kujiona nini wala nini. Kawaida tunaona.
Hivi, lakini wako baadhi ya watu ambao wanafahamu huyu ni kakake Zuchu. Comment ukiwa unatembea, labda ukikutana na watu zinakuwaje? Yaani unapochukulia kakake Zuchu sasa.
Juu sana. Juu sana, heshima kubwa sana imepewa, wanapewa heshima kubwa mno. Na sisi tuna jukumu kubwa sana la kuitunza heshima yake, tuanze tusiache ile mtu mmoja angekuwa mtu mwingine kama mimi ningeanza kwenda kwenye media huko na ropoka ropoka vitu havijulikani sijui nini. Lakini siwezi kufanya vitu kama hivyo. Tutakutana mtaani kwa wewe mtu fulani akiambiwa mtu fulani huyu mtu fulani, yani heshima kubwa sana. Sehemu nyingi sana natembea mtu akiambiwa mtu fulani kweli basi mtu anaku appreciate sana. Mimi nafarijika binafsi. Mimi mwenyewe napenda umaarufu kwa sababu ndio maana nafanya game ili baadaye nifanye business. Kwa hiyo kitu kizuri, lakini sio tena ndio unauvaa kichwani tena unatangaza tena ile.
Hivi nyimbo zako hizi, wimbo gani labda Zuchu alipata bahati ya kusikiliza ama ulimtumia labda asikiliza ngoma zote ama bado hajaona chochote surprise ataikuta mtandaoni?
Mimi yani yupo busy, naamini uko mbele atasikia, ataona kwenye mitandao nini, sio lazima labda mkutane sijui. Sote sisi wasaka pesa, kila mimi niko upande huu na yeye kwa kwake. Siku za mbele hizo akipata chance akiingia kwenye nini mitandao ataona. Mitandao sasa dunia sisi tuna kiganjani. Hivi hapa naongea watu kibao tu wameona mastaa wengine niliwatumia links wakaniambia oh, safi sana umejitahidi, nyimbo nzuri. Kwanza unaimba kama star vile mtu kashafanikiwa. Yaani una hope. Nikasema nashukuru pia mpaka watu wakubwa wananiambia hivyo. Kwa hiyo ataona na nini kina atanini, mimi siwezi kusema tena lazima asikie, sio lazima.
Okay. Umefanya nyimbo nyingi za taarabu na umefanya video pia za taarabu. Pia unajua mazoea hujenga tabia. Tukawa tumekuzoea Black kwenye mazingira ya pwani kuimba taarabu. Mwingine anajiuliza, hivi kwenye Bongo Flava taweza mapigo ya Bongo Flava, kuvaa kwenye Bongo Flava au vipi, kwa sababu tumezoea kuona kwenye taarabu. Hebu muhakikishie shabiki yako jinsi ambavyo umebadilika kutoka kule tulipokuzoea kuja huku ambako sasa hivi kwenye Ribbon in 666.
Yaani hapo sorry nini hapo, rudia kidogo.
Yaani utofauti ambao tunataka tuuone sasa upoje, yule Black wa kwenye taarabu na Black huyo ambaye amezaliwa huko.
Kila kitu. Kwa hiyo watu Bongo Flava na mavazi yao yanajulikana, na mimi kama kawaida tutatengeneza mavazi ya kibongo Flava zaidi, style tofauti, mambo mazuri tu atakuja. Wataona wenyewe kwa sababu si mwanzo si huu. Wataona hapo mbele, sio muda mrefu tu.
Tuzungumzie ngoma ambayo umefanya na Malkia, umesema Swahili ya mapiano. Okay.
Hivi ulisema tu nataka kumshirikisha hii hapa, ama ulimwekea zote akachagua akasema nataka kuingia hapa? Na wakati mnarekodi ugumu wa kwake na wewe mama mmekutana pamoja, ulikuja wapi?
Kwanza kwenye swala la kusema kuichagua nyimbo, sio kwamba nimpe achague, hapana. Mimi ndio mwenyewe nilisema hii aimbe hii na hii, aimbe chorus itakuwa vizuri. Nikamwimbisha yale maazi kama ya Kisauzi, lakini kaimba Kiswahili. Kwa hiyo na kwenye swala la kurekodi Malkia labda sio mgumu. Hatukuchukua muda kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nishatengeneza wimbo, kaja yeye Mapengo nilimpigia kichorus kama sample pale. Basi kafuata tu dakika mbili nyingi. Haki hata kusoma hajasoma, ile kusoma asome karatasi sijui nini. Nimempa maneno kayashika hapo hapo akaanza kuimba, tumemaliza, kaondoka.
Kipi ambacho hatukifahamu kuhusiana na EP yako ambacho hujakizungumza watu wanatakiwa wakifahamu?
Yani kwanza EP yangu ya utofauti, wasiogope watu waingie pale wakiandika Black Copper niko peke yangu. Mkimwona mwingine huyo mke wangu. Niko peke yangu pale utaona. Kwanza nimeimba style tofauti, kuna baibuda, kuna mapiano, kuna nimepiga reggaeton ndio hiyo ya Kispanyola inaitwa No Te Vayas. No Te Vayas maana yake usiende. Nimemwimbia mrembo ambaye ananisumbua, vitu kama hivyo. Kwa kuna ladha tofauti humu ndani. Ladha kama nne tofauti, nimebadilika. Maana unaweza ukasikiza Swahili part ukasema sio mimi. Mle nimeongea yani kwamba ni nini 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 na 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 na. Kwa sauti yangu ile nature ya kuimba huipati pale. Kwenye nyimbo nyinginezo kuna Rukaya, sijui kuna Busu, kule nimeimba. Kwa hiyo akasema huyu mtu watu wawili tofauti, kumbe ni mimi. Kwa hiyo tofauti wa EP yangu upo. Waingie watu wasiogope pale, dondosha comment pale, nimekosea wapi, nitajifunza. Vitu vizuri sana.
Okay. Nikiondoka bila kukuuliza hili swali, bila shaka utasema watu wanatamani. Stories zimekuwa ni nyingi na wewe bila shaka ushazisikia kuhusiana na Zuchu sijui kutoka na Diamond, na wewe ni kaka yake, na kama leo tu akiamua kuolewa, naamini wewe ndo utakuwa unampa mume, unamuozesha. Hizi story unazo bila shaka umeziona mtandaoni.
Mimi nasikia pia kwenye nasikia kwa sababu mimi mtembeleaji mzuri kwenye mitandao naona ni. Sasa mimi labda ni watu hofu. Hamna kitu chochote. Watu mitandao bwana, unajua watu kawaida tu. Hata mimi mwenyewe mfano aje bosi aje atokee msichana mfano ana management yake nini label. Tukiwepo sisi mfano wasanii pale watu wa kiume tupo leo akatuambia leo tutokeni out tuende sehemu fulani au katika nini event fulani tuingie wote. Basi tukiingia watu wataanza watu. Yule tutakuwa mtu wake tu, yule bosi wake anachukua. Unaona vitu vya kawaida, lakini msizani kama kuna chochote kinaendelea. Kwa sababu si wasanii tu maisha ya kisanaa tunajua. Sidhani kama kuna kitu hicho.
Labda kwa vile stories zimezidi sana, haijawahi kutokea labda mkamweka hata kikao nyumbani, we hivi ni kweli labda, au wewe hivi sister vipi, kwanza kuna ukweli yote au mmekaushia tu?
Hapana, kila mtu na maisha yake kwanza, huwezi kumfundisha mtu sijui tuwe na nani. Ushaona, kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo muhimu afanye kazi nzuri tu. Mambo mengine hayo mambo ya mapenzi ni mambo ya mtu mwenyewe akinini, lakini kwenye swala la kusema sijui nini, sio kweli.
Na mfano ikatokea labda ikawa kweli ile kabisa amekuja nataka kufunga ndoa kama kaka, unaibariki?
Nabariki. Sisi mama yetu anatuambia sisi niletee mtu yoyote ambaye unaona wewe kama wewe unaona yuko sawa ndio upo uishi naye. Kwa nini? Kwa sababu mimi wewe ndio utakayeishi naye, yani kila sisi, sio yeye mzazi. Mzazi akasema akataka kuchagua anamtaka yeye, unaweza ukakutana mkaanza kutiana makofi siku ya pili, hamna kijambo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikija kuona familia yangu baadaye, hivyo hivyo mfumo nitautengeneza. Niletee yoyote, iwe mtu wa mkokoteni, mkishaelewana nikamchunguza huyu yuko vizuri, kichwa chake kiko vizuri, anajua kutafuta riski, basi haina shida. Pengine ndio mnakuwa wote mnakuja kufanikiwa baadaye, mnapiga hatua kubwa. Kwa hiyo siangalii kipato, siangalii nini wala nini. Kikubwa nitamuonya tu, umekagua. Bwana sawa bwana, kweli? Haya twende tuangalie mbele kitakachojiri. Lakini sio kusema tena nimwekee mipaka sijui ni sisi maitu tuweke mipaka na mimi kama kaka sina sauti kusema eti nimpangie mdogo wangu sijui ni Hicho kitu sio kweli.
Ile nani ya leo umeiona video clip hivi ya Zuchu na pembeni kuna mkono una tattoo, watu wakiashumu kwamba ni Diamond. Unadhani ni attention tu ya nyimbo ama ni kitu gani kwa akili yako za haraka haraka ulivyoangalia?
Zuchu sasa hivi star, vitu kama vile. Unajua mbona hata mimi vile naweza nikafanya, lakini sasa akifanya yeye unakuta watu ule moto unawaka, watu wanaripuka, ushaona? Kwa hiyo vitu vya kawaida tu. CNS binadamu anatembea akakutana pengine na madirector manani, imekaa walisema wanakula bata nini, kapiga kiselfie hiki kikono kimeingia, bahati mbaya watu tena wanaanza kuongea. Kwa hiyo kawaida tu. Watu wa nini kawachukulie wateke hizi tu, sababu vitu kama mimi mwenyewe atakuja kuona huko mbele, nitafanya kazi leo, nitakuja kwenye hotelini nimejiachia, tunakunywa wine, pembeni kuna besti yangu tu, bana njoo bwana tuje tuongee business, wataripuka watu. Ona kwa wasanii kawaida tu.
Okay, tumalizie kama ni kweli, mfano kama ni kweli Diamond ana nia ya kuja kuoa. Unamwambiaje sasa hivi anakuwa?
Ah, simwambii chochote. Mtu mzima bwana anajua mwenyewe, simwambii chochote.
Na Zuchu.
Simwambii chochote sababu mimi sioni chochote kama kuna kitu mbele. Kwa hiyo unajua sio unaweza kwa sababu subiri niongelee, alafu ndio ikawa sasa kule ndo kama nimetengeneza kitu. Kwa hiyo sitaki kuongea kitu chochote wala kumuongelea mtu, mtu na maisha yake atajiongelea mwenyewe. Mimi nadhani kama swala la sijui mambo ya ndoa ni jambo la heri, atapokuwa mwenyewe yuko tayari, atasema mwenyewe jamani, mimi nishachoka maisha haya. Na sisi tena tunashika vibendera tena tunapepea tena. Haina shida.
Okay, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Sawa, na mimi nashukuru.
Bana, Ribbon in 666 tayari ipo kwenye platform zote, Audiomack, YouTube, Boomplay, si ndivyo? Kwa hiyo pale anaandikaje ile aipate?
Black Kopa, black ya eusi ya kawaida, alafu Kopa la kawaida KOPA, la ukoo hilo. Black Kopa. Niko peke yangu ulimwengu mzima.
Kitokea mwingine.
Mke wangu.
Kubwa zaidi tumsupport tuweze kuangalia utofauti ambao amekuja nao Black kutoka kwenye taarabu mpaka sasa kwenye Bongo Flava. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV, nyuma ya kamera iko director Aaron.